La pili dogo tu nimfikishie Shehe Ponda. Shehe Ponda, mimi tunaheshimiana sana, mimi na wewe tunaheshimiana sana. Naweza nikasema ulikuwa na heshima kubwa kwa kila Muislamu. Mimi nazungumza kama Muislamu. Ulikuwa na heshima kubwa kwa kila Muislamu kipindi unapigwa risasi, unapata matatizo, waliokuhudumia ni Waislamu ambao leo hii wewe unawahamasisha kwa kauli zako, unawahamasisha wakaandamane wakafe. Wewe ulipigwa risasi mnamo miaka hiyo. Mimi nakumbuka nilikuwa mwandishi wa habari wa chombo kimoja kiko Morogoro. Ushanielewa? Katika watu ambao walijitokeza kuchangia, wengine ni viongozi wa serikali. Shehe Ponda, tuache uongo, tuache unafiki. Hao Waislamu unaowakataa, unaona hawatendi haki, ndio waliokusaidia wewe kupona huko jela. Hawa ndio waliokusaidia wewe kupata fedha za kujitibu, na watu wakawa wanakuja misikitini kuchangishana. Leo Shehe Ponda unaenda kumkataa BAKWATA. Wewe unajiona una haki kuliko BAKWATA? Tuachane na BAKWATA. Shehe Ponda, wewe unajiona ni Muislamu safi kuliko Waislamu wengine? Shehe Ponda, unamkosea Mwenyezi Mungu. Mwenye haki, mwenye kutoa haki ni Mwenyezi Mungu peke yake, sio binadamu. Na kuja kwenye imani, binadamu atatoa, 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 itafika kipindi na yeye atakengeuka ama ataghafilika kama binadamu. Ndio maana tuliletewa dini ya Uislamu, lengo tukumbushane. Leo Shehe Ponda ukisema haki, hakuna haki iliyofanyika. Hata Shehe Ponda hujawatendea haki Waislamu. Waislamu walikusapoti mnamo miaka ya nyuma kwenye harakati zako, wakiamini wewe sio mwanasiasa wa chama, wewe ni mwanaharakati wa dini. Mtu wa CCM alikusapoti kwa sababu uko kwenye dini, mtu wa CUF alikusapoti, mtu wa ACT alikusapoti. Lakini mwisho wa siku kaja kujipambanua wewe sio mtu wa dini, hauko kwenye dini, unatumia siasa, unajitafutia manufaa ndani ya dini. Shehe Ponda, unajitafutia manufaa ndani ya dini kwa ajili ya kutengeneza maisha yako. Huu ni wakati wa Waislamu kukaa meza moja, kutafakari tumekosea wapi. Kama kweli Shehe Ponda unahitaji kuukuza Uislamu, leo wakati huu ndio wakati wa kukaa chini tutafakari Waislamu tunakosea wapi. Huu ushauri kwa Shehe Ponda, asijione yeye kama ni shehe wa Maka, asijione yeye kama kashafika peponi. Tuna madhaifu yako kuhusu makaburi ya Karume. Tunajua Shehe Ponda, makaburi ya Karume watu wamekuzuia, na mmoja aliyokusiuzia, kuna mtu mmoja anaitwa Yusuf Mikidadi, ulikuwa unapora makaburi ya Karume. Shehe Ponda, hizo taarifa zote nazo, mimi nakuheshimu sana, lakini kumbuka wewe haupiganii dini. Uongo, wallahi ni uongo. Shehe Ponda, unapigania maslahi yako ya kisiasa. Umekataliwa kule wapi? Unasema umeibiwa. Haki nakwambia Shehe Ponda, wewe unaijua dini, umesoma vizuri. Shule ya Ilala uliopo, historia yake tunaijua. Hatutaki kukudhalilisha kwa sababu ni kiongozi wetu, lakini unapomuumiza kiongozi wetu wa nchi, unapoikimbilia nchi wewe kwenye machafuko, hatutakaa tukakubali. Shehe Ponda, nina madhaifu yako mengi na mafaida yako mengi sana. Nilikuwa mdogo na nikumbuka vizuri, unapata matatizo na nikumbuka vizuri, kwenye harakati za dini nilikuwemo vizuri, niliyasoma mengi. Kwa Shehe Ponda nazungumza kwa uchungu, we ni kiongozi wangu, umenizidi kielimu, umenizidi kiumri, sina haki ya kukusema, lakini na haki ya kukukumbusha. Huu ni ukumbusho, rudi kwenye dini, acha siasa. Ukitaka pepo yako njoo kwenye dini, acha siasa. Vijana kama vijana, na mimi nasema mimi nitakuwa pamoja na nyinyi katika mazingira yafuatayo. Tutaitisha kikao, tutamuomba waziri wa vijana akatutatulie matatizo yetu, lakini sio kuwatumia hawa walalahoi, wahuni, majambazi, makahaba wasiokuwa na adabu, wenye kunuka harufu chafu. Nisikilizeni kwa umakini, ninayazungumzia kwa sababu nina uchungu. Yaliyotokea mnamo Oktoba 29, waliokuja kupata matatizo wengine, kwa sababu automatically serikali lazima ijiimarishe, serikali lazima ijilinde, ndio yatakayotokea Oktoba 9, Disemba 9. Disemba 9, ndugu yangu Mtanzania, usije ukajaribu kutoka, utakufa. Kwa sababu hao wanaopanga maandamano, kumbukeni wamesema wanakwenda kutafuta silaha wanapozijua wao. Je, hawa watu kweli wanahitaji mabadiliko? Wanapinga utekaji au wanataka kufanya nini? Hawa watu nia yao kubwa, madai yao, wanataka kulipindua taifa. Wanataka kulipindua taifa. Wanataka kumpa nani hilo taifa? Hatuwezi kumpa taifa shoga. Sisi hatuwezi kumpa taifa shoga. Sisi tuna 100% Tundu Lissu ni shoga.
Mniambie mtoto gani wa kiume mwenye kuvaa vidani mkononi? Niambieni. Kiongozi, principles za uongozi zinajulikana. Principles za uongozi, huwezi kuvaa vidani mkononi. Huwezi kuitelekeza familia yako. Unaishi miaka yote hii haukutani na mwanamke, misuli haisimami. Ni kweli mtoto wa kiume, ni kweli. Inabidi hao watu watizamwe. Watizamwe. Naposema mashoga baadhi yao ni kwa sababu wametelekeza wake zao. Ushanifahamu? Baada ya kutelekeza wake zao wanapata wapi unyumba? Kama mtu ushughulikiwi ye. Kwa sababu kama mzigo usimami hapo kweli. Mimi sizungumzia kwa sababu ya chuki, sizungumzia kumtukana mtu, simtukane mtu. Hawa watu ndio walisema watakichafua kwenye hili taifa. Leo hii hawa watu kweli wamefurahi walivyoona vijana wamekufa na wamepata sababu pale pale. Vijana wamekufa na Oktoba tarehe 9 tunawaleta tena vijana wengine muwaue. Jamani, Tundu Lissu ana kisasi, niwaambieni tu ukweli. Katika mtu ambaye aliyemtendea wema ndani ya taifa hili ni mtu mmoja tu. Tundu Lissu alitendewa wema na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hao Wazanzibari wanaowatukana ndio waliomtendea wema Tundu Lissu. Aliyetoa helikopta kumpeleka Nairobi alikuwa Turki, marehemu ni Mzanzibari. Nawaambieni ukweli, aliyemsaidia Tundu Lissu kumpa helikopta mpaka kumfikisha Nairobi si mwingine, alilipa mtu mmoja anaitwa Turki ambaye ni Mzanzibari. Na alilipa helikopta ile kwa nini? Kwa sababu Wazanzibari asili yao wana utu. Baada ya kwenda, mtu wa kwanza kwenda kumtizama Nairobi baada ya Tundu Lissu kupata ndani ya serikali alikuwa ni makamu wa rais ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya, unasema leo eti ndugu yangu atakuja kuzungumza, kuna taasisi moja ya kiimani leo hii namchukia Samia kwa sababu ya imani yake. Jamani, tunakokwenda nishazungumza kwenye mada zangu. Viongozi wa dini, nagusia afu nitarudi tena kwa Mange Kimambi. Viongozi wa dini wote kwa ujumla, ninawaombeni sana, niko chini ya miguu yenu. Hakuna vita mbaya kama vita ya kiimani. Muislamu akisema anaingia sehemu, anaenda kupigana kwa ajili ya Mungu. Yeye hata akifa akipata madhara hasikitiki, anakuambia ndo kapata upenyo wa kwenda peponi. Tusije tukaleta hata Mkristo naye kwa upande wake atakuwa na imani yake. Kwa hiyo viongozi wa kidini tusitumie hizi nafasi kuwagawa Watanzania. Tuna uhuru wa kuabudu, kila mtu ana nafasi yake ya kuabudu. Kama umepewa jukumu la kusimamia nyumba ya ibada, nenda kasimamie nyumba ya ibada. Kama unataka siasa, acha nyumba ya ibada, kwa sababu utapeleka uharamu, uchafu ndani ya kanisa, utapeleka uharamu ndani ya msikiti. Acheni viongozi wa kidini. Ujinga unaotaka kufanyika sasa hivi, maana mimi niseme tu, hata kama mkisema na watukana, ujinga tunaotaka kufanya kutugawanyisha ni Watanzania sio jambo jema, viongozi wa kidini. Narudi kwa Mange Kimambi, nitakuja kumalizia kwa Shehe Ponda. Mshanielewa? Kwa hiyo Mange Kimambi anataka kutimiza ndoto ya kutaka kuwa miongoni mwa mashujaa waliofanikisha kumwaga damu za watu wengi ndani ya Tanzania.